Ndugu zangu wakija wana pa kukaa. Nataka talaka yangu.
Sasa mimi unataka nifanye nini?
Nakwambia nataka talaka yangu.
Nimekwambia taka stop.
Nataka talaka yangu. Na iwe isiwe, nataka talaka yangu.
Usinipande kichwani.
Nakwambia.
Usinipande, umesikia?
Naam, salamu alaykum, salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Alhamdulillah, khairi bwana.
Umu Twaiba.
Mzima?
Umu Twaiba.
Alhamdulillah. Haya, vipi hali?
Safi.
Za masiku, za maisha.
Shehe wangu, mtihani mkubwa sana shehe wangu.
Mtihani gani shekhe wangu?
Dada yako kila kukicha sikai kwa raha, nataka talaka. Usiku talaka, mchana talaka. Yaani hatukai kwa raha kabisa.
Tatizo ni nini hasa?
Maisha magumu yakwambia, basi anakula hivi sijui hivi, naambia yote haya Mungu ndo anatupangia. Ipo siku huyu huyu dada yako shehe wangu.
Mdogo wangu huyu huyu. Hebu mwite tafadhali.
Madhari.
Fadhakiri bil Qur'ani man yashah. Sharia talaka coming soon. Sharia talaka coming soon. Asma na Mansur.
Naam.
Mimi lengo kubwa la kukaa kwenye kikao hiki kwamba kila siku nyinyi mnafarakana katika mambo ya talaka.
Naam.
Sawa, lakini muishi kwa wema na muachane kwa wema, ndivyo Qur'an ilivyo.
Mimi ngoja nikaishuhudie talaka yake.
Lakini mdogo wangu, hali ya maisha nyumbani jinsi unavyoiona, nyumba ile mitihani, tukikaa hatuna amani. Wallahi ni kosa kubwa sana. Lakini mimi siriziki na utoaji wa talaka, siriziki kabisa. Na mimi swala hili sitaliona likitolewa. Hii dhima utaibeba wewe ndugu yangu Asma. Zima hii ni zima kubwa sana. Umemforce mwanamume akupe talaka, ni kosa kubwa kisheria na ni laana.